Wangu kiwewe cha hatari. Lakini nilipopigwa kofi nikaangalia mtoto aliyenipiga kofi akakimbia. Sasa wao wakaja wale vijana wakasema, mtumishi samehe, si unajua ni watumishi, samehe waliokosea, ni majaribu haya. Moyo ule jamani, hata ni mtumishi lakini kale kaujana kako ndani yangu, kwa sababu kuona yule aliyenipiga hawezi akanipiga. Kwa hiyo ninatamani niende hata angalau kidogo nimtandike hata na mimi kibao. Lakini watu wameshakuja wananiambia kwamba ni mtumishi, samehe aliyokosea. Na wengine wajawazito wanapita pale, na yeye ndio anakuwa anahubiri kwa maombi huyo, usamehe kabisa. Nikasema sasa kofi yenyewe, kofi yao kwa isele. Yaani unatikiswa nyuma hapo upigwa kofi. Sasa mimi nikaenda maskani pale, nikashindwa hata kumsimulia mtu. Nikakaa ndani, nikamuomba Mungu, nikasema Baba, hii imetokana na kitu gani? Nikatulia zangu. Kumepita kama wiki mbili, mimi sijui kilichoendelea kwa yule mtoto. Kumbe yule mtoto baada ya kufanya ile hatua, na mimi yale maumivu nilitakiwa niombee wagonjwa pale maskani, sikuombeaga kwa sababu ya yale maumivu. Ile maumivu yangu Bwana akaiona. Yule kijana akaumwa. Baada ya kuanza kuumwa akapelekwa hospitalini, mwili moto tu. Kule hospitalini hawakuona magonjwa, wakamrudisha nyumbani. Siku moja tena mimi nimekutania pale maskani muda wangu wa kuombea wagonjwa, nikamwona mama mmoja anakuja. Akaniambia, papa, kijana wangu anaumwa, naomba mwende msaidie maombi pale juu tu Ashtua, maana sisi tulikuwa tunafanya huduma pale SA kwa mama Vumi. Sasa akaniambia kwamba tutaje tumsaidie maombi. Nikamwambia kijana hawezi akaja hapa eti hawezi. Hivi tumeenda hospitalini lakini hakuna chochote. Nikamwita dada mwingine nikamwambia ingia ndani, vaa kanzu twende. Sasa sisi tukaenda tukafika nyumba kwa hiyo mama, akatuambia ingieni chumbani, tukaingia.